Bado tuko na Rasi anaendelea kutupatia matukio na mwendelezo wa mastori yote ambayo amekuwa akiendelea kuyapitia. Bana Rasi, ni aje?
Bana ni fresh ndugu yangu, vipi ndugu?
Safi, kwema kabisa.
Da, kwema ndugu yangu, sisi tupo rafiki yangu. Tupo.
Naona harakati zinazidi kuendelea.
Tupo jana Blaze, harakati zinaendelea yani man. Ya.
Ya, tulipiga story mingi sana, ukanielezea vitu vingi na bado ukaniambia kuna mikasa na matukio mengi ambayo umeyapitia ukiwa huko baharini kwenye uvuvi huko Tanga na nini kwenye machimbo na nini. Sasa nataka unielezee taratibu kwamba ishu nzima ilikuwaje, ulianzaje anzaje, ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye uvuvi, matukio ya kuzama kwenye maji na nini na visanga vya baharini vyote mpaka kufikia pia nako kwenda Merelani. Nataka taratibu nielezee kwa mtiririko ulionyooka kabisa.
Basi ndiyo ndugu, unajua bwana, katika maisha ile kufika kumaliza, yani katika kabla sijamaliza shule ile pale, manake ilikuwa niko form 1, form 2 kwenda form 3 ile pale form 2 kwenda form 3 kulikuwa kuna mtihani unafanyika pale.
Ah, okay.
Ule mtihani unapofanyika mtihani, ina maana pale panakuwaga na under below. Ukifeli unatakiwa urudie darasa. Ukipita unaendelea na form 3 na form 4 unamaliza. Sasa katika mtihani ule pale shule nilikuwa nasoma ilikuwa ni ya boarding. Mimi katika mtihani sikufeli, nilipita. Lakini sasa ndugu wakataka mimi nihamishe shule, nitoke kusoma kule boarding nikasome pale pale nyumbani day kwa Patrali Tanga.
Yani ulifaulu form 2.
Form 2 nilifaulu mtihani ule pale wa kupita ile under below ile pale niliscore vizuri tu, nikaendelea na form 3 na form 4 nikaendelea. Lakini sasa katika shule ile pale wale ndugu wakataka mimi nihame ile shule kwa sababu wanasema ada sijui ilikuwa kubwa. Hivi basi wakanitoa pale wakanipeleka shule ya day hapo Patrali, ambayo ile day ile pale nayo form 3 nayo pale katika shule kama shule, sababu shule ile pale wanasoma watu wakubwa na watoto wakubwa, watu wenye akili. Watu wenye akili nyingi, na maana kuna ile form 2 kwenda form 3 wana below, na kuna form 3 kwenda form 4 pia panawekwa below. Sasa mimi katika kutoka kule kuhamishwa nikaja nyumbani, kufika nyumbani mpaka kufanywa mpango wa kuingia shule ile pale, nikaa nimekaa nyumbani miezi 8 bila kusoma. Kwa hiyo nikaingia form 3 pale kuimalizia tu katika miezi 8, nikasoma miezi 4 form 3, nikakutana na mtihani wa mwezi wa 12 ndio ulikuwa unaenda below, nikafeli. Takiwa nirudie tena form 3. Katika kutakiwa kurudia tena form 3 ikabidi bwana kiomuomo mtu akasema bwana hela sisi hatuna, ikawa kama ni kupigwa dongo vile pale kwamba bwana hela hatuna na nini, kwa hiyo inabidi wewe tena da hapo sijui tunafanya nini, lakini usiwaze kupeleka wapi, kupeleka VETA. Kweli mimi nikaingia zangu VETA nikaanza kusoma grade 3 ya ufundi. Katika kusoma soma grade 3 pale Kiomuomo, mazingira ya Kiomu bwana, ujue ukikaa familia mambo yanakuwaga mengi sana. Sasa kuna mke wa faza yangu mdogo mmoja hivi ikawa da hatuendani sawa yani.
Damu haziivi yani.
Yani hazihivi damu yani hatuendani sawa yani, yani ndo alionisababishia mpaka mimi nikaingia kwenye majuto na majanga mpaka leo nikimkumbuka nasema Mungu amlani yani. Umeona bwana, basi katika yule bwana mimi niko zangu shule nikirudi nyumbani kwa sababu yeye ndo kaachwa pale ndo mpishi wa home na kila kitu, mimi sosi mwanangu nakuwa siwekei wala nini mwanangu, wewe ni njaa inaendelea. Basi ikafika stage mimi mwanangu nikakuta kijimsosi kimepigiliwa, kumbe alikipigilia yeye, mimi sijajua. Nikaja nikakichukua nikaanza kukigonga mwanangu, nikafumwa na kula pale, ikaja ikawa bifu mwanangu, bifu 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 bifu, mara mzee ikafika stage mpaka tukashikana. Kushikana kweli nikapeleka mikono mwanangu, nikaja mimi nikajua yameisha, kumbe ameenda kunichukulia polisi mwanangu, akanipeleka polisi kweli. Polisi mwanangu da mahakamani. Afu mimi tangia nzaliwe sije kufika mahakamani.
Yaani umepelekwa mahakamani kwa kosa la kumpiga
Kwa kumpiga mwanangu, mwanangu huyo anti huyo.
huyo anti yako.
Na mwanangu katika kumzibua vile mimi kwa sababu sijajua mambo ya kipolisi kisheria siyajui. Nilipofika katika kuulizwa mahakamani, bwana kweli si kweli, mimi nikasema bwana kweli, lakini huyu bwana mimi sikumtukana wala nini, yeye mwenyewe ndio aliyotaka ugomvi bana. Nikaambiwa saini hapa, nikasaini. Saini na hapa nikasaini. Ah, mwanangu nikaenda jela miezi 4.
Kwa kosa la kumpiga anti yako.
Kwa kumpiga yeye nikafungwa kabisa.
Sasa ndugu hawaoni kama unaenda kupotea hivyo wanakushtaki?
Siwezi kujua wenyewe alichukuliaje, lakini mwanangu kweli mzee nikaenda kufungwa miezi 4 nikavaa jezi mwanangu mahakamani.
Gereza gani?
Gereza la Maweni Tanga. Basi muni nikabisha kweli, Mungu si Asumani, nikatoka. Nilivyotoka tena habari ya kutaka kurudi nyumbani tena ujue ikawa ni kipengele kwa sababu nishaeka jela si tena. Kabidi mimi niishi ninavyo, inabidi mimi niishi ninavyoweza mimi. Ndio kabidi nikaona nitafanya nini hapa, nikaingia zangu Tanga sasa nikaanza kuishi maisha ya baharini.
Hapo Chumbageni hapo Deep Sea, kwa sababu ni mtaani kwetu tu hapo hapo. Kama ni mimi mzee wa bichi.
Ukaingia mtaani rasmi.
Nikawa niko rasmi mtaani mvuvi sasa, nikajiingiza kwenye harakati za uvuvi, yani ile kibishi kabisa, nikaingia kwenye uvuvi, nikapiga sana nyavu mwanangu. Piga sana nyavu na washikaji wa Deep Sea wengi sana. Yani ni mpaka leo pale mimi najulikana. Najulikana sana sio kidogo yani. Basi nikaingia kwenye maboti, nikavua na madau, nikavua majuya, yani kila staili ya uvuvi nikawa najichanganya, japo hela sio kwa majuya. Uvuvi wa juya ni uvuvi fulani hivi, kunakuwa kuna dude kama boti linatengenezwa, lakini alitumia mashine, linatumia ile tambara lile. Afu lile uvuvi wake ile tunaenda mbali sana nje, na samaki wake wanaokamatwa wale wanakamata samaki wakubwa wakubwa, sio wadogo, kwa sababu wanaenda mbali. Na mbali ndo kuna samaki wakubwa. Huku karibu wanakuja samaki wadogo kama kucheza nini, wanavua watu wa makokoro au madau. Basi nikawa navua na wale jamaa wa juu, lakini ndo hela yake hivyo, ujue ukipewa 600 700 ni hela ya kawaida hiyo. Hela unaambulia mboga tu. Basi mwanangu, piga harakati, piga harakati, nikaona hizi nazo sizo, ikawa ile juu ya mimi natoka nayo siku moja moja, lakini mara nyingi naendaga kuvua uvuvi wa kokoro. Uvuvi wa kokoro nao serikali pia hautaki, yani kwa sababu uvuvi wa kokoro ni ule uvuvi wa kutumia nyavu zile, nyavu kama chandarua, nyavu nyembamba nyembamba zile ndogo ndogo, ambazo zile nyavu zake zinavua mpaka majani humo baharini, yani inatoa mpaka matope mpaka majani.
Uvuvi wa kokoro ndo ukoje huo?
Yani na maana ukiingiza nyavu ya kokoro, ukilivuta ukilivuta, ukija juu kikamia kile kimia chake, ukija ukiinua ukitoa, utakuta kuna mijani kama yote. Leo unapunguza mijani ndio unakutana na samaki samaki, unapunguza majani. Na sometimes unaweza ukaenda ukatia kokoro hilo, katia sehemu kuna samaki mwanangu, lote likaingia samaki, ikapiga nyavu zako mbili tu, karudi zako nyumbani na samaki wengi ile mbaya.
Watu wa baharini na wavuvi watakuwa wanakuelewa zaidi.
Wanaelewa nikisema kokoro wanaelewa uvuvi wa kokoro, wanaujua kokoro linajulikana. Kwa hiyo ile kokoro likawa linakatazwa sasa na kuvua kwa kutumia mabomu. Sababu ukivua kutumia bomu ndio vile vile yani kuharibu mpaka mayai ya samaki. Maana samaki pia wanataga, wanakuwa wanatengeneza viota vyao, wanataga, wanaacha mayai mule. Sasa unapopiga mabomu maana unawaua samaki wenyewe mpaka ile mayai, kwa sababu bomu linakuwa kama lina shoti.
Kwa kokoro nao ni moja kati ya uvuvi haramu.
Uvuvi haramu ni uvuvi haramu, so ni kwamba ukikamatwa yani ujue jela inakuhusu yani.
Okay.
Uvuvi haramu. Basi bwana, nikawa navua, najichanganya na washikaji hivyo hivyo, tunaomba Mungu fresh, tunavua tunavua tunavua. Sasa kuna siku kuna wanangu wakanipanga, bwana leo mwenetu bwana, leo tunatoka hapa tunaenda zetu wapi? Tunaenda Kizingani. Pale Tanga kuna kijiji kinaitwa Kizingani, kipo ng'ambo ya bahari. Kwa hiyo ukitaka kwenda mnafuata bahari kwa bahari. Basi mwanangu, kweli kweli mwanangu, tunaondoka saa ngapi? Saa 9 tu hivi au saa 8. Poa kweli mwanangu, tukajiandaa. Niko na washikaji, kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Alua, kuna mshikaji mmoja anaitwa Toma, kuna mshikaji mmoja anaitwa Zeta, kuna mshikaji mmoja anaitwa Mgaya. Alafu na manaoza wetu walikuwa wawili, mmoja anaitwa Mwina, mmoja anaitwa Rio. Alikuwa sio Rio, alikuwa ni nani? Ni Mwina na Puza. Siku ile sio Puza, alikuwa Mwina, Alua na Mwina ndio alikuwa manaoza siku ile. Basi mwanangu, ilipofika saa 10 bwana, dau lile tukalitengeneza vizuri nini, tukaliweka likawa dau zuri kabisa mzee, tukafunga mti wetu katikati pale, tukapandisha tanga. Saa 11 ile tunaondoka pale Deep Sea ya Tanga, tukapandisha lile tanga juu mzee fresh, tukakisi upepo upo fresh, tukaanza kuondoka. Tunapiga story tunaondoka, tunapiga story tunaondoka. Sasa yule bwana Zeta ndio alioachwa, kuna kamba inaitwa kamba ya demani. Ile kamba inatakiwa upepo ukijaa kuna ile tanga kule unaifungua, unailegeza. Ukiwa hakuna upepo unaivuta ile kamba unaikaza. Ndio mchezo wa mtu anayekaa kwenye kamba ile pale. Alafu kuna mwingine anakaa kwenye kamba ya mbele kule, wanaita nini? Wanaita ya washi. Kamba ya washi. Kamba ya washi ni ya kugeuza. Ya kugeuzia, labda upepo uko pande huku inatolewa huku inafungwa huku, inatolewa huku inafungwa huku. Lakini kamba ya demani ndio hii ya kujaza na kupunguza. Alafu kuna kamba ya katikati ya kupandishia farumali ambayo inafungwa kwenye kiwango pale katikati. Na ile ya demani inafungwa pembeni ya bafu. Basi yule jamaa kakaa kwenye ubavu huku pembeni, huyo bwana Zeta. Yeye ile kamba alivyoifunga bwana, wakati tunaondoka pale aliifunga, kaifunga mafundo mawili. Kaingiza fundo la kwanza akafunga, alafu akafunga tena fundo la pili juu yake akafunga. Alafu fundo la tatu akafunga la tanzi. Wakati kumbe kamba ile bwana haifungwagi hivyo. Ni makosa makubwa sana. Ile kamba inafungwa tanzili Moja kama ile la kuzungusha hivi, alafu juu yake unaweka ile la kuvuta, ambalo ukivuta tu pale tayari ishafunguka. Basi yule bwana yeye alifunga fundo, alifunga fundo, afu juu ndio tanzi. Kama vile akafunga kiatu vile alivyofanya yeye, kaingiza afu juu yake akapiga hivyo. Kumbe ile inafungwa moja kwa moja tu, ukifunga unafunga tanzi moja kwa moja. Ina maana ukivuta tu hivi imefunguka. Basi tunaondoka bwana. Tumefika sehemu moja hivi panaitwa Kijamba Maharage, tukakuta upepo umechafuka, upepo ulikuwa mwingi kishenzi.
Kijamba Maharage.
Kijamba Maharage. Upepo ulikuwa mwingi vibaya mno hapo baharini hapo kuniko Kijamba yani. Na pameitwa Kijamba kwa sababu pale panakuwaga na upepo na ni parefu sana.
Okay.
Yaani ni parefu alafu na vile vile ila sio parefu kwa kwenda mbele. Inakuwa ni parefu kama sehemu hivi kama pana bonde hivi.
Okay.
Ni kwenye mwamba pale. Kama kuna bonde basi. Mungu zia Sumani bwana, tunafika pale bwana, hali ya hewa imechafuka, upepo umekuwa mkali mkali, unajua upepo mkali? Upepo mkali na wimbi kubwa kama nyumba. Kula leki. Basi mwanangu tunakwenda, tunakwenda. Hali ilivyoanza kubadilika, jamaa anaambiwa legeza kamba demani yo, ndio ile upepo ushakuwa mwingi sasa. Ina maana lile dau linakimbia spidi mpaka kila mtu anaogopa yani. Alafu sasa kukimbia kwake linaenda upande mmoja kwa sababu upepo umejaa sana, kwa hiyo unalilaza yani.
Okay.
Sasa jamaa ndo anaambiwa fungua demani, fungua demani, si unajua akavuta lile tanzi. Sasa ukishavuta lile tanzi, ile kamba inajikaza zaidi kutokana na vile ulivyofunga. Kwa hiyo ikajikaza tena zaidi. Sasa kuibabajua pale. Kwanza kubabajua kutoa, kubabajua kutoa akashindwa. Mwanangu goma likaenda. Chwa ndani ya maji. Haya tukaanza kuhangaika sasa. Tupa tupa manyavu, tupa tupa, toa toa vitu vyote, tupa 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 tupa. Mbali sasa tulipofika kuniko Kijamba ni mbali, huku nyuma uone wala mbele uone mwanangu, na wimbi kubwa siku hiyo. Basi mwanangu tulikaa kwenye maji kuanzia saa 11 hiyo.
Mnaogelea tu, mnaelea.
Jomba, sasa utaogelea unaenda wapi? Hapo ni kuelea tu. Kuanzia saa 11 mpaka saa 9 usiku.